Tuko katika jengo la bunge la Nakuru. Tuko hapa na Mheshimiwa Muna na tunaona tuko hapa nje pamoja naye. Tungependa tujulishe moja mawili kuhusiana na mambo ambayo inaendelea kwa sasa. Pengine mwisho unaweza tuambia nini inafanyika kwa leo?
Nafikiri leo tuko na special sitting na tulikuwa na mambo mingi ambayo tulikuwa tunajadiliana, maneno ya city na maneno yetu ya assembly hapa, na pia kulikuwa na ile dhana ya kuwa kuko na ile motion maybe ya kutoa deputy speaker, lakini sasa sisi kama MCA bado tuko hapo ndani tunajadiliana tuone vile tutafanya. So pia tusomee ni nini makosa yake, pia tuone ni gani, tujue kama atatoka ama atatoka kulingana na zile makosa ambayo amestakiwa nayo amefanya.
Na mheshimiwa, je, hivi leo matarajio yako ilikuwa gani?
Matarajio yangu ni sisi kama wabunge wa county we sit down na tujaribu kudeliberate tuone what is needed for us to do. Tukisomewa hiyo makosa ambayo Mheshimiwa Ngware wa Molo ward amefanya, si tukiona hiyo ni makosa ambayo inafanya tumtoe, tutamtoa tu, lakini kama hana makosa pia tukiangalia kama sisi wabunge tokana tujadiliane tuone abaki, vitu kama hizo.
Na unafikiri hivi leo ni mbona kwamba kuna security iko high, unaona kama gate zimefungwa, unafikiri ni kwa nini na pia vijana wako hapa nje ya jengo? Inaweza kuwa ni sababu ya nini?
Nafikiri tu ni kuweka security ya kawaida, kwa sababu maybe leo kama kukuwa na hiyo hamaki kuwa juu kidogo, maybe wameogopa kwa ile miaka ya kitambo vile mambo imefanyika. Kama last year tuliona maneno ya finance bill, vile watu vijana waliungana mkono na wakaenda mpaka National Assembly wakaingia pale, na maybe kukakuwa na uharibifu wa mali. Sasa hapa pia lazima kukuwe na ile kuweka security so that kusikuwe na mambo ambayo itaharibu infrastructure za bunge, pengine ita disrupt the business of the house, vitu kama hizo tu, ni security tu vile ya kawaida tu.
Haya, asante kwa muda wako.
Fungulia watu 10.
Hiyo kuongea na sisi, kwani ni akina nani?
Yes. Nenda pande gani?
Assembly.
Kwa ofisi gani? Hiyo tu ndio I'm sorry.
Siendi kwa ofisi, nataka huko kwenye hiyo bili inapitishiwa. Hiyo ya kuchunua Ngware ndio nataka kusikia. I have a right to listen.
Okay,
Eh?
we are sorry. Wacha tu.
Go and inquire and then bring the information. We want also to be part and parcel.
Okay, madam.
Yeah. Tunataka hata sisi kusikia ni nini hiyo. Mheshimiwa, si useme tunaenda na wewe. Tena mimi ni mheshimiwa. Kwa nini mnatufungia na hapa ni kwetu?
Mheshimiwa, natarajia nini leo? Kuna nini ndani?
Leo kuna msaada ya kuimpeach the PS.
Ehe. Ndio.
Si hata mimi nataka kuwa part of that.
So tuna expect nini mheshimiwa?
Sina uhakika yale ambayo yatatokezea huko.
Ehe. Ndio.
Wacha tuingie tujadiliane tukiwa huko.
Sawa.
Asante mheshimiwa.
Kwanza ni wanyonge ama turuke tu wewe kwanza wewe. Ama turuke hapa wewe.
Fungua mlango.
Wewe mdosi.
Tuko hapa nje.
Kwani nani ameenda wapi Muna?
Muraya, tuko hapa nje. Lakini sasa leo tutaki kuongea sana.
So leo mwesh mna expect nini?
Leo tu ni shughuli za bunge za kama kawaida. Tuko hapa nje. Wacha tuingie ndani ili tuweze kujadiliana na wenzetu. Tuone vile mambo yatakaa.
Sasa
Yes.
Majority.
Muraya. Yes.
Ambia tufungulie tuko nje. Wewe fungulia minority bwana.
Fungulieni.
Fungulia maina.
Kwa minority wewe.
Nani mwingine?
Hizo five.
Uko wazima? Kelele ni ya nini tena? Kelele ni ya nini? Ina kura mtakaa chini mkule mali yenu.
Hatujaletewa. Hatujaletewa leo mali hata tujapata. Leo mali hatujapata, mkitupea tutafurahia. Kwa vibaya aje.
Nilikuwa nakwambia watu watulie, wakae kando, tusikize, nini iishe, tutoe uamuzi. Sawa sawa. Kwa sababu tukianza kurukaruka hapa tusipoteze mtu kwa barabara. Tunawaheshimu na tuheshimia, tujenge taifa. Sawa sawa. Wacha tukae kando. Sisi tulituma watu kufanya kazi, na kama wafanye sumuaje au waendelee na kazi zetu, msikize. Sawa sawa. Tunakuheshimu hata wewe, kila mtu anaheshimiwa. Wacha tutulie na tusikie na tusikize. Sawa sawa. Asanteni. Sawa. Tutashukuru.
Asante mkubwa.
Thank you. Haya, msifunge barabara. Msifunge. Sawa. Sawa sawa sawa. Asanteni. Sawa kijana. Wacha tupendane. Sawa. Wacha tulie, tumetosheka sawa.
Asante mkubwa, tunakupenda.
Mimi peke yangu nachukua picha.